Kuna kundi kubwa sana la watu katika jamii yetu leo hii au katika jamii zetu leo hii ambao wanaishi kwa stress au msongo wa mawazo mkubwa sana, na wanalazimika kunyamaza, hawawezi kusema au kumwambia mtu yoyote kwa maana ya kutaka msaada, kwa kuhofia tu ile tabia mbaya ambayo tumeitengeneza wanajamii wengi, kwamba kuwacheka watu, kuwadharau watu, kwa kuonekana kwamba labda wamefeli au wameanguka kwenye kitu fulani. Yaani tumetengeneza kwamba kufeli au kuanguka kwenye jambo fulani ni kitu kibaya au ni kama dhambi, yani au ni kitu cha aibu, you see. Kwa hiyo mtu anapoteleza au anapokosea kitu fulani, basi wanajamii wengi wako tayari hata leo hii kutumia simu zao kuhakikisha kwamba hicho alichokosea hicho ndio kitembee dunia nzima na watu wawe wanacheka tu. Kwa hiyo kitu hiki kinasababisha watu wengi wanaishi kwa kupretend. Inabidi yani watu sasa wajilazimishe tu wana pretend kwamba wana fake kwamba kila kitu kiko sawa, hamna tatizo lolote. Na hii sio tu labda kwa watu maarufu au wasanii unaona inawatokea, hii ni kwenye jamii yetu. Yani huu ugonjwa umeingia kwenye jamii yetu kiasi kwamba unaenda paka kwenye level ya familia. Kwenye level ya familia naongelea, anaweza kuwa ni baba, anaweza kuwa kabisa baba mwenye familia, kwamba kuna tatizo fulani analipitia, lakini anahofia kwamba watu wakijua kuhusu hili tatizo, au nikisema au nikaongea na mtu, huenda ndo nikaanza kuchekwa, nikaanza kusambazwa kwenye mitandao, nikawa kituko cha jamii, kituko cha kwenye mitandao, au ni mama au ni mtoto. Na kwa watoto hii ina athari kubwa sana kisaikolojia, kwa sababu mtoto huenda anapitia labda tatizo fulani, lakini anaona da, ikijulikana itakuwaje? Vipi mashuleni, vipi maofisini? Hivi vitu vipo pia. Yaani kuna watu labda wengine wanaonewa, wanasumbuliwa vyovyote vile, wanasumbuliwa hata kijinsia, labda kingono, yani mambo mengi sana watu wanapitia, labda ukatili mbalimbali. Lakini kwa sababu labda ikigundulika au ikijulikana, jamii baada ya kureact kuonesha kwamba yani kumhurumia yule mtu na kuamua kuchukua hatua, wapo wanajamii wengi zaidi watalichukulia jambo hilo kama kituko. Na kituko chenyewe ina maana kwamba ni kitu cha kuchekesha, watu watakuwa wanashare, da mwanangu, hebu cheki ilivyotokea, cheki ilivyotokea, wakati yule mtu kaumia na yule mtu anaumia, lakini watu watakuwa wanashare kwa maana kwamba ni kitu kizuri cha kuendelea kushare ili wao wapate followers, wapate likes, wapate subscribers wengi. Sasa hiki kitu ni kikubwa na ni tatizo kubwa sana. Hauwezi amini, mimi nakwambia ukweli. Jambo la msongo wa mawazo, stress, hivi vitu vinaua watu wengi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaona kwamba ngoja wa fake tu waonekane kila kitu kiko sawa, ili wasiingie kwenye kuchekwa au kuonekana vipi au kuonekana wana mapungufu fulani. Lakini kumbuka, mapungufu haya haya ambayo angeweza labda mtu kuyasema, angeweza labda kuzungumza na mtu fulani, usikute angeweza kupata msaada kabisa yani, na kila kitu kikawa sawa na akaishi vizuri kama wengine. Lakini kwa sababu ya hii tabia mbaya ambayo watu wengi tunaifanya siku hizi ya kupenda kusherehekea mavitu ya kipuzipuzi, kusherehesha vitu vya kipuzipuzi, kwa mtu anaona sasa hapa nikijulikana naweza nikamwambia mtu, wakati there is that quote that says kwamba watu wengi unaowaambia kuhusu tatizo lako sio kweli kwamba wanataka kukusaidia. Asilimia ngapi sijui wanafurahia kwamba ni wewe, na asilimia nyingine sio, hawana hata mpango wa kukusaidia. Kwa hiyo yani mtu anakuta ana hofu. Lakini kama wanajamii wote tungekuwa kitu kimoja, tunaona kwamba tunahitaji kusaidiana, kwa sababu what goes around comes around. Unachomfanyia mwenzio hicho hicho na wewe utafanyiwa, au uende kisiwe hicho, lakini kila kitu unachofanya huwa kina malipo fulani ambayo yanarudi baadaye. Sasa mimi nina ushauri au wito, unapoona mtu ana tatizo fulani, jitahidi wewe kuwa sehemu ya kumuokoa yule mtu. Jitahidi wewe, unaonaje wewe ukiwa sehemu ya kumuokoa, kwa da, bila mimi pale hey, angeaibika sana jamaa. Lakini usiseme pia popote, yani just do that, afu yule mtu ajue na Mwenyezi Mungu kaona, basi utakuwa na malipo makubwa sana. Na kila kizuri unachofanya kuna mazuri fulani yatarudi kwako, mengine mengi tu katika njia nyingine ambayo mimi sijui itakuwaje, lakini yapo mazuri. Yani yapo mazuri, hata kama sasa hivi inaweza kuwa unahitaji msaada siku nyingine, siku fulani njia yako ukashangaa imenyooka hivi, wakati mwanzo ulishawahi kujaribu ukashindwa, ukashangaa vipi, kumbe wewe sikujua ni kwa sababu ya yale mazuri umewafanyia watu wengine. Kimoyomoyo wakakushukuru wakasema, da, kwa kweli asingekuwa fulani ningeaibika sana leo, Mwenyezi Mungu mbariki huyu jamaa. Hivyo tu, simple. Ushauri wangu mwingine utaenda kwa upande wa pili, ambao sasa ni wale watu ambao ni victims, wale watu ambao ndio wahanga wa tatizo. Sawa. Ndugu yangu, mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Badala pia ya kuamua kujificha katika kivuli cha kupretend na kufeki kwamba kila kitu kiko sawa, kumbuka energy ile ile, yani nguvu unayotumia kujificha na kufanya hivyo, pia Nguvu hiyo hiyo ungeweza kuitumia kumtafuta mtu mmoja unayemwamini ukazungumza naye, ukamwelewesha na kuomba ushauri na namna gani unaweza ukatoka hapo. Tunawafahamu watu katika jamii yetu, watu wanaotuzunguka mara zote tunajua mtu fulani sio wa kuambiwa kitu, tunajua mtu fulani unaweza ukamwambia kitu. Wapo watu tunaowaheshimu na wanatuheshimu na wanaheshimika kwenye jamii na hawawezi kuanza kuzungumza mambo ya watu kwa wengine. Tafuta mtu huyo, zungumza naye. Kumbuka nguvu unayoitumia kupretend ni nguvu hiyo hiyo pia unaweza ukaitumia kubadilisha situation. Kwa ufupi, nguvu unayoitumia kufanya jambo fulani ni nguvu hiyo hiyo pia unaweza ukaitumia kufanya jambo lingine. Wewe ambaye unalalamika leo kwamba mambo magumu sijui hayaendi, sijui, nguvu unayoitumia kulalamika ni nguvu hiyo hiyo pia unaweza ukaitumia kuingia kwenye YouTube na kuangalia video zetu kama hizi kwenye Success Path Network na ukaanza kuapply yale mambo tunayofundisha na ukaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Nguvu hiyo hiyo. Nguvu unayoitumia kuangalia upuuzi mwingi kwenye simu na inakulia pesa zako na hauingizi chochote, unaweza ukatumia nguvu hiyo hiyo kuangalia video zenye kukuongezea maarifa na ukaweza kuhama kutoka kuwa mtu tu upo upo na ukawa mtu wa maana na unayejielewa, na jamii ikaanza kukuelewa na watu wengi wakaanza kukimbilia kwa thamani unayotoa, na wakiona thamani watu wengi wataanza kukulipa kwa kile ambacho wewe unakifanya. Wewe unachagua kufanya nini? Upo kundi gani? Unachagua kutengeneza jamii yako au kubomoa jamii yako? Nafikiri jibu limeeleweka. Maoni ningependa sana niyasome kwenye comments. Mara zote najibu comments za watu. Tafadhali niandikie kile ambacho umejifunza na niandikie kile kingine ambacho ungependa kuongezea kwenye somo hili la leo. Mimi nitafurahi sana, nitashukuru sana kwa sababu hiyo ndio itakuwa each one teach one. Till next time. Bye bye.